Tate. Tate. Yo.
Imekuwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya tarehe 1 mwezi wa 11 bana, ambapo kumekuwepo na matukio mengi ambayo sio mazuri, na of course hizi ni sad news. Kuanzia asubuhi nimekujuza kuhusiana na kifo cha mtoto wa msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kama Ifeanyi David Adeleke ambaye amefariki kwa kudondokea katika swimming pool ambapo wazazi wake wamemkuta hapo akiwa ameshafariki. Lakini pia bad news zingine ambazo zimetufikia hapa ni kifo cha rapa kutokea nchini Marekani ambaye anajulikana kama Takeoff. Sasa acha tu nikujuze vizuri kabisa kuhusiana na taarifa hii. Msanii wa kundi la Migos kutokea nchini Marekani, Takeoff, ameuawa kwa kupigwa risasi asubuhi ya leo, tukio ambalo limetokea katika viwanja vya michezo vya 810 Billiards and Bowling Houston, huku memba mwingine wa kundi hilo Quavo akinusurika. Taarifa zinaeleza kwamba Takeoff na mwenzake Quavo walikuwa wakicheza mchezo wa Dice pamoja na marafiki zao, ambapo katika mazingira ambayo bado hayaeleweki kulitokea mabishano kati yao na kundi la vijana wengine waliokuwa eneo hilo, kisha milio ya risasi ikasikika. Kwa mujibu wa mashuhuda, risasi iliyofyatuliwa ilimpiga Takeoff kichwani na kusababisha apoteze maisha hapo hapo, huku Quavo akionekana akijaribu kumsaidia memba mwenzake huyo wa Migos kuokoa maisha yake, ingawa tayari alikuwa ameshachelewa. Taarifa za awali kutoka kwa polisi wa Houston nchini Marekani zinaeleza kuwa watu wengine wawili walijeruhiwa kwa risasi katika tukio hilo na uchunguzi bado unaendelea. Saa chache kabla ya tukio hilo, Takeoff aliposti picha mtandaoni akiwa katika uwanja huo akifurahi na marafiki zake, ikiwa ni baada ya usiku wa jana kukesha kwenye birthday ya rafiki yao ambaye anajulikana kama Jesse Prince. Umeona sasa iko hivyo. Nimejaribu kupitia pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Takeoff pale. Post ya mwisho ambayo ameposti hapo ni alikuwa akipromote ngoma yao ambayo wameachia mpya wao kama Migos. Ikumbuke kwa sasa wameshabakia wawili tu. Tunakumbuka Offset tayari ameshajiondoa kwenye kundi hili, kwa hiyo walikuwa wamebakia wawili tu, yani yeye Quavo pamoja na Takeoff. Kwa hiyo mmoja wao ameondoka na sasa amebakia Quavo peke yake. Nimejaribu kupitia pia komenti za watu wengi kwenye Instagram, wameonekana kuumizwa sana na kifo cha rapa huyu, kwa sababu alikuwa ni rapa mpole sana ambaye hakuwa na mabifu mabifu sana na watu, na hata sura yake yenyewe ilikuwa ikijionyesha hivyo, lakini ndio hivyo, watu bana hawana huruma, wamempiga risasi na kusababisha umauti wake kule Houston nchini Marekani. Kwa hiyo aliyebaki kwa sasa ni Quavo tu kwenye kundi hilo. Haijulikani kama Offset atarudi kwenye kundi hili ili kumsupport mwenzie Quavo ambaye amebaki peke yake baada ya kuondokewa na mwenzake Takeoff ambaye amepigwa risasi asubuhi ya leo kule Houston nchini Marekani. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii, umeichukuliaje au imekuumiza kiasi gani kuondokewa na rapa huyu ambaye alikuwa akiunda kundi hilo. Mimi ni Brands TZA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.